Sasa ndio sasa Unatoa zako unavaa sasa hizo za huko.
Unatoa zako.
Ni nyeusi refu sana. Nikaenda nikatoa na nikavaa na yeye hadi yeye alibadilisha. Tukaenda tuka join au sasa wanazungukia mtu amelala chini. Unajua mimi anaweza taka aone kazi yenye nafanya nafanyaga. Mimi nikamwambia nitakuonesha usija
Unamwachanga tu makejani, wewe unaenda.
kijani, mimi natoka ama rafiki yangu ananikujia tunatokanisha na yeye. Jana ananiuliza ni wapi naendaga. Sasa juu kuwa na mtu unaita bibi kwa nyumba, anaanza kuenda Freemason. After huko tukikuwa huko tuko meeting, wakakuja kusema ati nafaa nitoe saa the most closest, yaani mtu ako karibu sana na mimi.
Tena.
Sasa naona mimi juu nilikuwa najua tu niende ni reform, yani niachane na hiyo usherati yote. Hadi nikijaribu kuachana nayo haitoki kabisa. Ndio the more inaenda ikinisumbua. Nikijaribu kwenda kanisa wananiombea, wananiombea, nikirudi nyumba ikakuwa na mimi nikasimamisha gari kando.
Mkitoka church sasa.
Nikasimamisha gari kando, nikaita mechanic mwenye ananitengenezea hii gari yangu akuja anitengenezee. Akaniambia gari imeharibika place fulani wa fulani na nitakutengenezea, nitakupigia.
Nakupigia.
Sasa juu mimi singengoja gari juu inatengenezwa, mimi nikachukua ka taxi hapo ikatufikisha hapo sasa pale tunakaaga. Pale sasa tulihamia after kutoka kwa ile building ile yetu, ulizia opportunity ya kazi juu nilikuwa na certificate ya fourth inaonyesha nimesoma.
Nyumba.
Sasa nikiulizia kazi nikapata ka kazi nafanya. Hiyo vitu ikakaa kama nimeisahau.
Na zile vitu sasa hazikuandami tena.
Haziniandami.
Welcome to today's episode of Bare Talk. You know it is always about to help to inspire. So the quest for riches has taken a new dimension na as young people we are finding ourselves kwa shinda zingine ambazo hatukutarajia. It is really sad because tunajipata we can do anything for money. But at least I want us to listen to this story tuweze kusikia how things zilienda, because what is of evil remains of evil. What is of the devil remains of the devil. Let us listen to this story tuweze kujifunza. Karibu. Ni aje?
Poa poa.
So karibu sana kwa show. Mi naitwa Mercy. Huwa naweza kuketi na watu chini nisikize story yao, maana nowadays watu wanapitia hali mingi sana kwenye hii maisha, na kupitia story yako huenda mtu akajifunza mawili matatu. Na kabla tuweze kuendelea, ningeomba ujitambulishe, utuambie wewe ni nani na umetokea area gani.
Kwa majina mimi naitwa Christopher na mimi ni mkaaji wa Ruiru, na nilikuita ndo ukuje usikie story yangu iwaelimishe Wakenya wenzangu kuhusu kuingia Freemason si kitu mzuri. Sasa mimi kenye nilikuwa nataka kusema
Story yako inaanzia wapi?
inaanza ni time nilikuwa chuo, I was a form 4 leaver. Nimefanya exam, nimemaliza, nimeenda sasa kukaa kwa mzazi wangu nyumbani. Nikakaa mwaka wa kwanza, mzazi akakaa ananirudishia maneno za kunifukuza, ananiambia niende nijitafutie. Juu saa mi mzazi wangu aliniambia hivyo, so unaona hadi mi nilikuwa nasikia vibaya. Nikaamua siku moja nikachukua nguo zangu na bag nikatoka sasa huko.
Ulikuwa umezaliwa peke yako?
Mi nilikuwa kijana kwetu.
Okay.
Nikatoka nikaenda sasa tafuta saa kazi. Nikaanza kupatapata kazi hivi, nikakomboa karento kama nyumba ya mabati hapo. Nikaenda tu hivyo polepole tu, kazi ikaanza kukosekana. Ilikuwa hii time ya corona, kazi ikakosekana, hakuna venye mtu anaweza fanya apate pesa. Nikafungiwa nyumba. After kufungiwa nyumba nikakaa saa, nikaanza saa kukaa kwa streets.
Maisha imenigonga, nimevaa manguo zimeraruka na singeweza taka hadi kurudi nyumbani mzazi wangu anione venye niko. Sasa mimi nikaendelea kujipea moyo, acha nikae huku kata nifunguki.
Mzae alikuwa ama ni mother peke yake?
Nilikuwa na mzae na mother, lakini mzae wa mimi alikuwa anafanya kazi mbali, hizi transport, hizo mizigo hivyo. So mi nikahama sasa, hadi sasa hivi niko Ruiru, juu huku ndo nilikulia shida. Unaona? Nikakaa kaa huko nikitafuta hivi naokota makaratasi, makoto na maplastic nauza napata hiyo. Hadi hata kama nilikuwa napata tu za kukula, singefika ile process ati napata pesa za kujilipia karento. Nikakaa nikapata marafiki wapya huko. Kakaa hivyo nikaona gari imepakiwa mbele yangu na niko naokota machupa hizo na maplastic. Kuangalia nikapata ni gafu ya mimi tushaichop naye.
Amepata tuko kwa.
Lakini alikuwa mbele yangu kiasi. Unaona, akaniambia, akaniita jina yangu, nikamgotea, akaniuliza ni nini kuliendelea. Nikamwambia mi life ilinigonga, sina mbele wala nyuma. Akaniambia usijali, nitakusaidia juu na kuju. Mimi kuambia hivyo nikafurahia juu mimi yenyewe maisha ilinigonga hadi nilikuwa nafikiria venye naweza jiua. Unaona, akaniambia ati atanisaidia na akanipea address pale naweza mpata. After kunipea address pale mimi naweza mpata, si unajua mimi nishapewa address, sasa ni kuenda huko ndio nisaidie. At least hata kama ni hiyo kazi, hata kama ni kuosha gari yake, nimuoshe yake na nilipa. Kaenda hivyo tukaoga, nikaenda nikaoga, akanipea nguo zingine mzuri, akaniambia nitakusaidia.
Alikuwa ana stay tu hizo maeria.
Lakini sasa kwake ilikuwa mbali, place ungelipa gari ikawa 150 fike hapo. Alinipea address ya kwake na akanipea hadi fare, akaniambia kuja siku fulani wa fulani, mimi nitakuonyesha venye pesa tunatafutaga. Sasa juu mi siko huko na nilikuwa in need of money, Sasa mimi nikaenda nikidhani nitapewa kazi ati gateman ama hapa hivi na hivi nimfanyia kazi kwake. Akaniambia nisijali, wewe tuli nakupanga. Akaniambia uko busy saa hii, twende hivi nikubuyie hata kama ni kakitu unaweza kunywa hivyo ka drink. Mimi nikamwambia haina shida, twende. Juu yeah, mimi sijui, mimi nilikubali tu na nikaingia kwa gari tukaenda. Akanipeleka club fulani hapo, tukapatana na marafiki wake. Sasa mwenye yani wako ligi moja kipesa wote. Sasa mi juu mi sikuwa na pesa, mi nimeletwa, mi nilikuwa na nyama.
Nyama.
Nasikia tu wakiongea mishoni zao, vitu zao hivyo, mi na nyamazi nikukunywa tu polepole. Nikikunywa nikakunywa, nikafika place, nasikia mi zangu zimenilipuki, zimeshika sasa.
Zinashika.
Akaniambia nakupeleka saa kesho asubuhi nikupee sasa nikuoneshe hiyo kazi sasa utafanya. Sasa mi unajua mi nikusema tu sawa juu mi saa hizo zangu zimeshi. Kaenda hiyo asubuhi tukatoka sasa.
Mkaenda kwake.
Yeah, tukarudi tena kwake juu sasa na yeye ni ameniweka sasa juu alinipata pasi akanipea place hadi ka room kamoja naweza kaa hapo huko kwake. Nikakaa. Hii siku nyingine akaniambia twende sasa nikuoneshe pale sasa utajoin. Mimi najua sikuwa najua. Akanipeleka tukaingia kwa kinyumba kingine kinakaa black. Unaona tu watu wamesimama wakizunguka tu.
Alikuwa amekuambia like mnaenda kufanya nini?
Hakuwa ameniambia. Sana alikufika huko ndo akaniambia mimi nataka juu mimi hapa ndo mimi natoa wapi pesa. Unajua mimi sasa mimi na ile uoga fulani namuuliza mbona hawa watu wamevaa nguo za black na wanazunguka mtu amelala chini na amewasha tu kando. Anakaa kama ametolewa kafara. Mimi akaniambia usijali, wewe tulia. Juu mimi nimeambia hivyo ni kuletwa na sina hadi pesa ati naweza jirudisha ati pale tumetoka. Sasa ni kutulia nipa katulia.
Upangwe.
Kwa in that process tumetulia hapo. Unajua nikaambia tukaenda na yeye akanionyesha kanyumba kadogo tu. Bali sasa nguo hizo sasa unatoa hizo unavaa sasa. Ndio sasa Unatoa zako unavaa sasa hizo za huko.
Unatoa zako.
Ni nyeusi refu sana. Nikaenda nikatoa na nikavaa na yeye hadi yeye alibadilisha.
Tukaenda tuka join au sasa wanazungukia mtu amelala chini. Unajua mimi hapo sijui juu mimi naona, lakini naona hapa ni pesa tayari na mimi sijai. Na mimi namuuliza mbona umenileta huku na mimi sijui. Unajua yeye ananiambia tu tuli nakuonyesha vile pesa tunatafuta. Akaniambia ukiona kenye nafanya unafanya tu hivyo. Unajua mimi sasa nitafanya venye ananiambia juu sina otherwise na sijui venye naweza hadi nikiweza toka ati niende kuulizia usaidizi sijui niko wapi. Nikaanza kumfuata, tukaanza kuzunguka kuzunguka kuzunguka, tukamaliza kuzunguka, tukasimama. Kadish kadogo tu kamejaa tu damu, kitu ya red, unaambia inazunguka wakikunywa.
Ah, inazunguka hao watu walikuwa hapo ndani wote.
Kadish unakunywa unapea huyu, ukikunywa unapea huyu. Sasa mimi wakati niona hivyo nikamuuliza hii nini nayo wanakunywa. Mimi akaniambia je, wewe ikikufikia wewe kunywa wewe utapata pesa. Mimi nikamwambia haina shida. Hii ikanifikia, nilikunywa lakini nilikunywa na roho mbili. Juu mimi sijui ni nini na sijui nini mnaniweka kwa mwili yangu. After kukunywa tukaweka chini. Akaniambia usijali, huku ndo sana natoa do na huku tunakuita
Aya.
Freemason. Na huku hakuna ati kutoa ati mzazi wako kafara. Mimi nikamwambia kuna kutoa kafara aje na naona hapa kuna mtu hapa mmemweka chini na mnatoa kafara. Akamwambia
Ngoja, kufikia saa hii wakati ulipewa hii kitu ukunywe, kwa akili yako haikukwambia ni kitu mbaya inaenda mnaenda kufanya?
Mi nilikuwa roho yangu ilikuwa inaniambia ni kitu mbaya, lakini sasa unaona sasa niko place tuko watu wazee wamejaa, si unaona vijana na ni mimi peke yangu, niambia niseme ati ni kuwa double cross ama niseme ni kutoroka, unajua atanishika mimi na nitafanywa saa hiyo kafara.
Yeah.
Sasa mimi nilitulia nikakunywa. After kumaliza kukunywa, sasa unaona ndo sasa tukamaliza hiyo ni celebration alikuwa anafanya hapo, mimi hadi sikuwa nadanisha ama najua ni nini. Ndio tukatoka, tukaenda nikatoa hizo nilivaa zenye nilikuwa nazo, ndio sasa tukatoka. After kutoka mimi hadi siwezi kuelezea. Mimi after kutoka hapo mimi sijui ni nini iliniingia. Nilikuwa nafikiria tu pesa, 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 kwa akili inakuanga tu ni pesa. Sasa unajua ndio sasa tukaenda na huyo rafiki yangu. Sasa kwangu sasa mimi namuita Dozi juu sasa ni yeye donga donga ame.
Donga.
So unajua ni yeye amenitoa pale na saizi nakaa at least fiti. Tukaenda nyumbani. Akaniambia tunaona
So vile mlimeet na yeye ulianza tu kukaa kwake.
Aliniweka kwake for the time being juu saa hadi mimi nilikuwa chuo nilikuwa namsaidiaga. So unaona? Hadi alikuwa ananitambua. So unaona? Na akani host kwake for some time. Sasa after kutoka hiyo siku tukakuja hii siku ingine sasa after kutoka huko ndo saa hii siku ingine ifuate.
Yeah.
Kwa nimekaa hapo kwa nyumba nikasikia message imeingia kwa simu. Chukua kuangalia nikaona ni pesa 200,000.
Eh?
200,000. Sasa mimi ndo nihakikishe nione ni ukweli, nikatumia kwa madhe kwa namba yake 10,000
Ruabe mzima mtu hajashika hata hiyo time ulikuwanga umeshikanga how much?
Ruabe. Hadi hakuna kazi nilichoka. Ai, hadi sijaishika pesa kaa hiyo. Sijaishika. Hiyo pesa ilikuwa nyingi. Ndio ni confirm sasa ni kweli hizi pesa yenyewe na zimetumwa zenyewe ziko kwa simu yangu. Nikatumia madhe ya mia 10,000. Sasa akaziona, akanipigia akaniuliza asante kwa kunitumia hizi do. Nikamwambia hizo mama hizo ni za hiyo nimekutumia utumie ukuwa huu. Sasa unajua sasa madhe akajua kijana yake anaendelea vizuri. Unaona? Sasa mimi hizo pesa juu niliona yenyewe ni za ukweli, nikaenda nikakomboa kakija kanoma, nikaanza sasa kukaa. Nikaona yenyewe ka naenda huku na hakuna kafara natoa, nikuzunguka tu na nakunywa damu, natumia pesa. Nikaanza kupata ile mentality ya nataka nyingi nyingi yazo.
Moral sasa imeingia.
Morale sasa ndio ikanipata sasa. So unaona in that process nikaanza kuenda, tunaenda na yeye alafu tunarudi tunachana. Ikafika place saizi nikaa na kanyumba kame, nikaa na pesa kaa kitu ingine. Huwa tukaenda saa klabu mimi na rafiki yangu, tukaenda saa kudonjo, kupiga sherehe hivyo.
Nikapatana na kamshikaji hapo kamoja hapo, tuka vibe, nikaongea nako tuka vibe kabisa. Nikamtuma aende pale pombe yenye napenda ndo nitalipa. Akaendea na nikauliza, nikakaa hapo nikauliza rafiki yangu, unaona aje aka kasichana? Rafiki yangu akaniambia kako sawa.
Dem alikuwa peke yake kwa klabu?
Alikuwa peke yake, unajua saa ni wengi, saa mimi mwenye alinibamba ni yeye sasa.
Oh, okay.
So unaona, tuka vibe, tukakunywa, tukakunywa, ndio ikafika place nikasikia zangu zimeshika kabisa. Sasa ndo tukakomboa rojo, tukashinda Tukakomboa rojo na huyu dem, tukashinda na yeye until morning, ndio sasa niende nipige shughuli za
Na huyu dem. Yeah.
After kuachana hapo nikampea kiasi fulani ya pesa na nikampea namba yangu yenye anaweza nigutua kidai kuniona, yes. So unaona, kaendelea nikienda meeting, nilikuwa naendanishana na rafiki yangu, nikaanza kuendaenda, the more naenda meeting, the more pesa yangu ilikuwa inaongezeka.
Mnaenda meeting tu kwa ile nyumba ulisema?
Lakini saa yeye alikuwa ananiambia, si unaona hii kanisa, alikuwa ananiambia ni kanisa.
Aya.
Yeye alikuwa ananiambia ati na mambo nyingi, alikuwa ananiambia hii kanisa yetu unaona the more unaenda kanisa, ati the more unapata na mimi hivyo ndo nilikuwa naona yenyewe, the more nikienda the more pesa zilikuwa zinaenda zikiongezeka. So unaona
Mkienda mlikuwa unapiga shughuli gani huko?
kuenda tu kuzunguka na kunywa damu.
Every time.
Every time tukienda ni kunywa damu na kurudi nyumbani unapata pesa zimewekwa. Ikafika ina extend, the more tu nilikuwa naenda, tunaona pesa ziliongezeka. Ikafika place nimenunua kwangu, nimejenga. So unaona, bado tu tukibonga tu na kale kasichana. Ikafika place akaniambia akana pregnancy yangu amebeba ujauzito na ni yangu. Unajua sasa ndio nikana pesa, sikukataa na ni mtu nilipenda, so unaona, tukakaa, tukaanza kukaa, naenda pesa zinatumwa. Tukakaa tu hivyo, mpoa ananiuliza anaweza taka uone kazi yenye nafanya nafanyaga. Mimi nikamwambia nitakuonesha usija
Unamwachanga tu makejani, wewe unaenda.
kijani, mimi natoka, ama rafiki yangu ananikujia tunatokanisha na yeye. Jana ananiuliza ni wapi naendaga. Sasa juu kuwa na mtu unaita bibi kwa nyumba, anakaa na wasiwasi akiona tu unatokaga na hajui kazi unafanya. Sasa atakaa na wasiwasi. Kaenda hivyo tukazoea kuenda kuenda. Sana mkidi ndio ikafika place mkidi amezaliwa. Tukakaa nako, tukakaa, tukakaa, tukapata saa wapi? Ikiendelea tu shughuli tu.
Yeye ako tu home ananga job.
Yako home, ana job, so unajua na provide kila kitu juu pali naenda kanisa naendaga, unajua sasa wananitumia pesa nikienda wananitumia do.
Andi wewe ulishaamini ni kanisa.
Nikaamini ni kanisa juu naona wenyewe sichoki na pesa zinaku.
Zinakuja.
So nakaa maisha yenye sijaikaa.
Yeah.
Sasa mimi hapo ndo nilikuwa nafurahia sasa hapo sasa. Sasa after kumaliza kijana tukakaa na yeye sasa, unaona sasa mkidi wa kwanza na wa pili wamekuja. Tukaendelea tu kuenda meeting, kirudi tukikunywa damu.
Mna meeting na huu boy bado?
Tuna meeting, tunaona sasa tuko kanisa moja. Hatuwezi, unajua watu wa kanisa moja wanashinda pamoja. Tukafika place tumepigiwa simu tukaambiwa tufike kwa meeting. Fika kwa meeting, ndio mimi
Hizi meeting sana sana mlikuwa mnafanya nini huko ndani?
nilikuwa tunaenda tunazunguka tu mtu na tunapewa damu. Sasa mimi nilikuwa nimezoea tu ni hivyo tu. Alafu narudi ni pesa zinatu.
Mnatumwa.
Ndio sasa nikaambiwa wanataka damu ingine yenye haifanani na mimi. Yaani naona si yangu lakini damu ya mtu cross.
Yes.
Sasa mimi nika agree na nikamwambia ni sawa haina shi. Na nikaenda nyumbani. Kwenda nyumbani nikakaa siku nikapata bibi anashika mkidi akiniambia ati mkidi asikii fiti.
Fiti.
Mimi nikamwambia tumkimbishe OC tuone ni nini mbaya naye. Nikampeleka. Fika hospitali daktari wanampima wanasema hakuna shida kanayo. Juu bibi yangu haamini akaniambia tumpeleke hospitali ingi. Tukampeleka ingine bado anasema tu hivyo.
Sasa unaona mkidi akapewa dawa in case ya pains pale anaumwa. So unaona kurudi nyumbani mkidi bado anazidi kuzidiwa. Lakini unaona mi najua ni kwa nini. Juu tulishakubaliana na kukua kwa meeting natoa mtoto wangu kafa. Kaenda hivyo mkidi kafika place mkidi saa
Oh.
amekufa. Saa after kukufa, si unajua after mkidi wangu saa amekufa, unajua saa pesa zitaongezeka. After dakika kiasi nikaona pesa nyingi sana. Sasa hadi siwezi taja nyingi.
Yeah.
Yenye ilinionyesha saa nimefika saa penyewe sasa pale juu. Yaani nikitaka kuitisha hii naweza itisha sasa na power yani, so unaona? Kakaa sasa ni
Kwa hiyo mamake ako innocent tu, hajui kitu inafanya.
mama yake ajui, lakini mimi ndo najua. Najua hadi ajui ni kazi gani nafanyanga. Kaenda juu sasa najua nilikuwa na kangine kadogo sana huyu mkubwa. Sasa huyu mkubwa ndo alipass, mwenye ameacha huyu mdogo sasa. Mimi nikamwambia sijali, juu saa mkidi wangu wa kwanza amekufa. Unajua sasa tungepanga mazishi. Tukapanga mazishi, kafika siku ya kumwagilia mchanga, tukamwagilia. Nikapea bibi yangu moyo, tutapata wengi, asijali. Sasa juu mimi hiyo kitu hata kama nilimtoa mkidi wa mimi kafara, haikunibamba. Nikaenda kuuliza gafi yangu mwenye alini introduce kwa hii group, ni aje alikuja kunidanganya ati hakuna kitu mtu afanyaga,
Eh, ati kichele hutoka tu.
kichele tu hutoka tu, ukienda kichele natoka. Mimi nikamwambia sina, mimi mkidi wangu nimemtoa kafara. Ndio aliniambia hakuna kutoa yake, hadi akaniambia nakumbuka brother yangu ile siku tulikuwa mazishi siku fulani wa fulani, akaniambia mimi brother yangu siku kufa alikufa, ni mimi nilimtoa kafara. Tuna mimi hadi ndio nikastuka, ha, kumbe ulikuwa unajua mtu atoa kafara after sometimes, lakini hakuwa anataka kuniambia. Na unajua hiyo time brother yake alikuwa tulimzikaga, unajua after mwezi mmoja brother yake huyu sasa mwenye aliniintroduce kwa hii group akaanza kuendesha magari kubwa kubwa. Mimi najiuliza na rada ya huyu.
Dada.
Unajua sasa mimi niko zile za labda anafanya kazi kwa gava ama place analipwa fiti. Kwa sasa na nilikuwa nasikia fununu ati huyu sasa aliniintroduce, unaona sasa alikuwa ati alikuwa na mwaifu, lakini mimi unajua hajai niambia kitu kaa hiyo. Na mimi ndo sasa ni host kwake, mimi sikupata mwaifu
Ulipatanga tu anaishi solo.
peke yake. So na hadi singe judge ama niseme ati huyu ni mbaya ama hii na hii. Mimi nikajua labda hao ni watu kuongea ile mdomo nyingi. So sikushindania. Sasa mimi sasa after so na sasa kichele iliongezekaga. Sasa mimi nikaona enyewe kama ni hii tu na nimerisi na juu mimi nilikuwa in need of money venye sasa hadi siwezi taka hadi kufikiria ati nateseka pahali. Unaona? Kakaa na mwefu nikimpea tu moyo. Mimi nilikuwa najua ai kama ni mkidi siwezi kosa mwingine, sinaweza pata. Kakaa
Eh, jamani.
kakaa nikaanza kwenda huko, tukienda huko meeting narudi. So sasa yeye hadi bibi ashasahau na ngori ya huyu mkidi alide. Sasa aliacha tu na huyu mmoja. Tukaenda anza kuenda Freemason. After huko tukikuwa huko tu kwa meeting, wakakuja kusema ati nafaa nitoe saa the most closest, yaani mtu ako karibu sana na mimi.
Tena.
Sasa naona mimi juu nilikuwa najua tu mimi kitu ndogo kutoa kafara tu afu pesa zinaingia. Wakaniambia nafaa kutoa mzazi wangu.
Na in between ilikuwa sasa how long between hii time?
Hapo ni after kama mwaka. Mwaka, unajua pesa walinitumiaga juu ya mkidi wangu kumtoa kafara ilikuwa pesa nyingi yenye bado nikiendelea kuenda huko si bado wananipea pesa. So wakaendelea hivyo wakaendelea hivyo. Sasa ndo wakaniambia sasa nafaa kutoa mtu wa karibu kafara, yani nilikuja na damu, si ndio? Nikamwambia mtu kaa gani ama mtu anakaa aje? Akaniambia mzazi wa hiyo kitu ikaniweka wasiwasi, natoa aje mzazi wangu kafara, nitaanzia wapi?
Yeah.
So nikasema haina mimi nikaenda nyumba Kwenda nyumbani hiyo vile aliniambia hapo, hiyo ilinisumbua sana, ilinisumbua hadi sikulala hiyo siku juu mimi mzazi wangu ni yeye amenitoa pale chini akanisomesha hadi na nataka nikuwe na saizi anajua ati nilipata mboka niko place fiti, alafu ifike na extend ati naenda kutoa mzazi wangu kafara, mzazi amenilea, unaona singeweza. Nikuona hivyo na nikana pesa na bibi, nikamwambia tuondokee huku tuende tukahamie place ingi. Kwenda huko bado wananifuata mimi hadi nilikuwa nashinda kwa ndoto, nikilala kwa ndoto naona tu wao tu wananiambia tu iko wapi kafara, iko wapi kafara ya tuli agree.
So usiku venye ulikuwa unatoka hii area sasa ukijua hawatakupata.
Hawatanipata, lakini walikuwa wananitafuta hadi kwa ndoto, wananitumia kila kitu ati nitoe tu kafara ya mzazi wangu. Sasa mimi napiga hesabu ingine, huyu ni mzazi wangu, siwezi fanya hivyo juu mimi naweza taka kuona pale mzazi wa mwenye alinizaa at least. Ikaenda process, wananifuata wananisumbua tu kwa ndoto, nikienda pale naona nikaa nawaona na hakuna kitu. Unaona, mimi nikatulia, nikaona hawa watu wanataka kunimalizia familia yangu. Mimi sasa nikaenda saa missing kabisa. Wakanitafuta, nikachange kila kitu line, unaona, nikachange. Maisha ikaanza kukaa kaa inanikalia, yaani nikana pesa lakini hazinisaidii, zinanisumbua mimi, zinanikula kindani.
So hadi ulishaacha ile nyumba yenye ulibuy.
Niliacha huko na nikaenda. So unajua kwa nini imeandikwa jina yangu juu ni mimi nilinunua. So nikaiacha, nikaenda saa kwingine kupotelea usalama wangu juu nilisikia wanataka kutoa madhe kafara na singedai. Juu mimi unajua mama yangu amenilea na uchungu mwingi sana, singetaka ikuwe ati ni mimi ndio nitatoa damu yake kaa kafara. So nikahepa, bibi ananiuliza mbona tunaenda tunaacha nyumba mzuri yetu pale, alafu unaniambia tuende huku. Mimi namwambia usijali, kuna watu wanatafuta na wanataka kuniua. Ndio bibi asikuwe na wasiwasi ile ya ni wapi nilijoin ama ni wapi nakuaga, no ni kazi gani nafaa. Mimi namwambia ni story na biashara, ndio maana wanataka kuniua, wanyang'anya pesa zangu. So na bibi kusikia hivyo, so na tukaenda na yeye na hiyo mkidi mmoja, tukaenda tukaanza hii pesa napata inisaidii kabisa, inisaidii. Sasa nikaamua ati niende ni reform, yani niachane na hiyo usherati yote. Hadi nikijaribu ati kuachana nayo haitoki kabisa. Ndio the more inaenda ikinisumbua. Nikijaribu kwenda kanisa wananiombea, wananiombea. Nikirudi nyumbani nikilala tu hivi nifunge macho, hao naona ni mimi wanazungukia, naona nikaa niko katikati yao, ni mimi ndio wananitoa kafara.
Na saa hiyo bibi bado hajui.
Bibi ajui, bibi anakaa tu akiwa anakaa ananiona ni usiku ninaongea peke yangu na nimelala naongea, anashindwa ni nini. Asubuhi hadi asubuhi nikiamka, yani ananiuliza hii, angalia vile ulikuwa unajiongelesha, ananionyesha video vile alinichukua. Juu nilikuwa nazoea kukaa mimi, hakuna kitu kaa hiyo nafanyaga, sio unaona. Sasa bibi after kuonyesha video akaniambia, unaona vile unaongea peke yako. Mimi nikamwambia mimi sijui ni nini na siwezi taka ajue ni wapi niliingia, ndio maana hizi pesa napataga, si unaona.
Yeah.
Kaondoka akaniambia kuna place najua unaweza enda uombewe, hizo mandoto zinafanya ushinde ukijiongelesha zinaweza toka. Unajua juu ni bibi na nimehepa juu ya ngori ya ati kutoa madhe ya mimi kaa damu ati tukunywe tukua si wote, sikuwa nadai hivyo. Akaniambia atanipeleka kwa kanisa fulani niombewe na kila kitu itakuwa sawa. Mimi juu sikuwa nataka mambo nyingi, nikamwambia ni sawa. Nikaenda nikaombewa, nikakaa kaa nimeanza kurudi fiti. Unaona, ndo tulikuwa na gari, tukikuja tu kwa barabara ikakuwa na mimi nikasimamisha gari kando.
Mkitoka church sasa.
Nikasimamisha gari kando, nikaita mechanic mwenye ananitengenezea hii gari yangu akuja anitengenezee. Akaniambia gari imeharibika place fulani wa fulani na nitakutengenezea, nitakupigia.
Nakupigia.
Sasa unajua juu mimi singengoja gari juu inatengenezwa, mimi nikachukua ka taxi hapo ikatufikisha hapo sasa pale tunakaaga.
Walitaka tulihamia after kutoka kwa ile building ile yetu.
Nyumba.
After kutoka huko, after tumefika saa home, mechanic alikuwa ashamaliza, ati ndo anaipiga sasa ndo anipigie. Nikasikia simu imepiga, nikamwambia ati mechanic wako amefanya accident na gari ya
Ai.
hiyo kitu ikanistua, ikanistua sana.
Eh.
Tena ilikuwa nikaa ishara kubwa kunionyesha hii ilikuwa mimi nilikuwa niku
Ni kaa Mungu aliipatia shida ndio iende ifanye accident, si kwa mikono yako.
isifanye kwa mikono juu after kutoka kutu. So naona after gari kufanya accident, mimi nikauliza bibi yangu, gari yangu imefanya accident na ule fundi tumemwachia, hebu tuende tuiangalie. Tukaenda tukapata gari venye ilifanya accident iliharibika kila pahali, hadi ungesema ni gari. Juu sasa nilikuwa at least na kitu juu bado hiyo ni bado pesa na walikuwa washanitumia hawezi reverse. Sasa nikasema, nikamwambia bibi yangu, hebu tuende tuangalie hiyo nyumba eh. Kienda kuangalia nyumba, bibi yangu anaiona lakini mimi siioni. Mimi namwambia hapa hakuna nyumba.
What do you mean nyumba ionekani?
Mimi siioni, lakini bibi yangu ananiambia sasa ndio hiyo nyumba hapo. Najaribu kumwambia anaona ni kama mimi ndo nagoroka, lakini mimi si huko huko. Mimi namwambia hapa hakuna nyumba. Hapa mimi naona tu plain. Hakuna hadi kitu inaonekana ishaijengwa hapa. Bibi yangu ananiambia nyumba yako sasa ndio hii hapa. Mimi namwambia hapana, hakuna kitu kaa hiyo. Sasa kurudi nyumbani tukaanza kubishana kubishana. Mimi nikaona hadi bibi yangu mwenyewe hadi ananikula kichwa. Mimi namwambia hapa hakuna kitu na mimi ndo naona hakuna. Yeye ananiambia iko. Mimi nikamwambia, nikaondokea saa bibi. Sasa nikaenda sasa kujipanga. Nikakaa nikapigiwa simu ati bibi yangu hadi yeye amekufa. Mimi nashindwa nini zinaniandama hivi. Kumbe wale watu hawajaniacha.
Ameuliwa na nini tena?
Mimi sikujua. Mimi nilisikia tu your wife ako kejani na amededi. Tena mimi sijui ni nini muua. Na siwezi taka kufungua kitendo yenye nilikuwa nafanya hata kama nilijoin mimi ni kutoka natoka.
Ulikuwanga umemwambia vitu zinahappenia?
Sikumwambia, sikumwambiaga, singetaka hadi ajue. So unaona? Sasa mimi nilikuwa najiekea nijiekee tu hiyo story ishe, nisiinterfere bibi yangu kwa story zenye zimuhu, na singetaka ati kuwe ati kila mtu anajua ni nini ili happen. Sasa kaka nikapigiwa senje bibi yangu amekufa. Ndio mimi hiyo kitu haikunifurahisha. Sasa ndio nikafika home, nikapata wenyewe bibi yangu amekufa na ameacha mkidi ule wangu hapo. Unaona, nikachukua mkidi nikaenda naye hadi kwa madhe, nikaacha madhe na mkidi wame, nikafoka sasa na venye nitapeleka saa bibi yangu saa wapi kumzika. Tukafanya maombolezi siku kaa 4. Sasa tukamzika bibi. After kuzika bibi, nyumba yangu ikakaa kaa inaharibikana kabisa, waniachi, nikakaa kaa nimechizi.
Even after ile maombi hakuna vitu bado zinaharibika.
After hadi maombi lakini zinaharibika, ndo zinaenda tu kuwa excess, yani ndo zinaharibika kabisa. Kafika place hadi nikaa nimechanganyikiwa, maisha imenigonga, nikaa nimerudi tena umaskini. Hadi hii pesa nilikuwa nayo hadi ingenisaidia, sikuwa naona nikaa ni pesa. Unaona, maisha ikanigonga juu sasa maisha iligonga, akili nimechanganyikiwa, sijui mbele wala nyuma. Nimetoa si mkidi wangu, simu wifi, nimeacha sana mkidi mmoja. Nataka kuhepa hii group nilijoinishwa na gafi yangu. So naona nikakaa kaa ni mtu amechanganyikiwa, niko kwa barabara nimeketi, najipata naongea peke yangu tu. Ndio saa siku moja kuna mpita njia alikuwa anapita tu, akaniambia, kijana, mimi naweza taka kukusaidia, nifuate nitakusaidia. Mimi nikamfuata, akanipeleka kwa kanisa, nikaombewa, nikaombewa, kufika after kunimalizia kuniomba sana, nikarudi sasa nyumbani. Juu sasa akili ilikuwa nilikuwa nimestressika hadi naenda kutulia tu tao na medi juu hadi nashindwa ni wapi mbele wapi nyuma. So Sasa after kuombewa sasa nikarudi nyumbani kwa mkoro, yani kwa madhe ame, at least nijue venye wa juu saizi at least nimepata recovery, nikaa hizo vitu zishaniacha sasa.
Wako.
Ni shida.
Na kuna mtu uliambia sasa vitu zilikuwa zinakuhapenia?
Hakuna mtu nilikuwa naambia. Sasa ndo nilienda sasa kwa nikiambia mzazi wangu. Sasa mzazi wangu akaniambia hadi ulifanya good decision kutoka na kuachana na hizo ma. Unaona, hata kama nilimwambia hakufurahia, juu mimi hakunilea hivyo. Hakunilea ile tabia ati naweza jingia ushirikina fulani ama hii. Yeye alikuwa anajua mimi ni wa kanisa. So unaona, ikafika place hadi naibika hadi kuongea na mamangu mzazi. Sasa ikabidi tu nimenyamaza, nikaanza kupiga tushughuli sasa at least pesa kulima, kumkamulia hapo tung'ombe twake.
Pale home.
Unaona, nikakaa kaa huko, nikaulizia opportunity ya kazi juu nilikuwa na certificate ya fourth inaonyesha nimesoma. Sasa nikiulizia kazi nikapata ka kazi nafanya. Hiyo vitu ikakaa kaa nimeisahau.
Na zile vitu sasa hazikuandami tena.
Haziniandami juu ule mwenye alinipata taoni nimeketi najiongelesha, mwenye aliniambia, "Kijana, mimi nataka kukusaidia, nifuate." Sasa mimi nikamfuata akanipeleka kanisa, ndio nikaombewa sasa, nikakaa kaa nimerudi sawa in my good sense, yani natumia sense zangu vizuri.
Okay. Na ule rafiki yako
Ai, mimi hadi sijawahi pali aliendaga, mimi hadi hizo story nilihepa nikahepa wote.
ulimuona, uliondokea tu hadi yeye?
Niliondokea hadi sikuwa nataka kuangalia nyumba. Mimi nilikuwa niende tu mbele. Pale nitasimamia hapo ndo pazuri, lakini kurudi nyuma hapana, juu nimetoa mkidi wangu kafara, si ndio? Huyo ni mwaifu amededi, na si mimi nimemuua, ni wao tu walimuua kumtoa.
Amededi. Hata hadi zile vitu uliwahi pata, yani tuseme kila kitu ulipata hiyo hii time imeenda tu hivyo.
Ah,
Ah,
Hadi siwezi taka kukumbuka hiyo maisha.
juu umepitia hali ngumu, unaweza ambia nini mavijana?
Vijana mimi kenye tu naweza waambia, ukifanya kitu nafikiria mara mbili kabla hujafikiria kufanya kitu ingine. Na vijana hizi kuhusu mjitume tu kazi hizi za huku, usijaribu kuingia kanisa ama kujihusisha na shughuli yoyote inahusiana na ulaghai. Ya tu nyinyi vijana mjitume na mwachane na vitu na kujiunga na group ama ukiitiwa na mtu rafiki yako anakupea kitu ati unachukua direct, hujui imetoka wapi.
Yeah.
Jua kenye anakupea labda huyo mtu alitaka kuiombea ndio kuja akupee saa uende nayo kwenyu kwa familia yenu, ikuwe ni kaa shida imeleta. Si unaona? Mimi naweza advise tu mwachane na hizi shughuli ati shinda ati mnashinda mkiongelea vitu za haziwasaidii kwa maisha yenu. Achana nazo. Wewe Mungu tu alikuumba, wewe kaa tu hivyo. Hizi vitu ni za hapa tu dunia na utaziacha hapa. Wachana na ushirikina mwingi na itasaidia. Hiyo tu ni kilio na machozi inajaza tu. Hiyo tu ndo naweza waambia.
Pole haki.
Unaona?
Pole, hakuna kitu mbaya kama uliwahi kuwa na doo
Alafu na regret
kwa muda fulani tu ukaenjoy life tena ikarudi ikaenda chini zero.
zero, unarudi one, hadi unashindwa ni wapi mbele wala nyuma, hadi inafika ina extend, unaona unaweza jitoa kafara hadi wewe ujinyonge, uondokee hii dunia, hizi mashida ziache kukuandama.
Yeah.
Lakini unaona juu nikana mkidi, naona acha tu niache nijue huu mkidi na mashida zitanipa, nijue wenyewe nilikuwa na pesa zangu za kujitafutia, si pesa za haraka. Na kwanza vijana, hizi pesa za unaona pesa pale unapata pesa haraka, fikiria mara mbili. Pale unapata pesa na uchokei, achana hapo, wewe enda tu shughuli zako. Hiyo tu ndo naweza ambiwa Kenya.
Pole haki. Manze, asante sana kwa kushare story yako. Mi najua usijilaumu sana. Unaona saa ingine shetani pia ukuwa tu anatumia njia zake kukuandama 'cause unaona hadi wa vijana wengi saa hii I'm sure pia wanajipata kwa hizo situation because si wote tunatai kutoka block.
Manze.
Na kwa hii harakati ya kudai kutoka block ndo tunajipata kwa ngori zingine hadi hatukutarajia. But all in all, sahii uko mzima, we thank God.
Amen.
Na ule mtoi ako fiti, anakaa tu na madhe.
Ay, mkidi ako fiti. Eh, lakini saizi ako shule.
Okay.
Eh.
Sawa basi, thanks sana na ubarikiwe. God atafungua njia in other ways. At least ulijifunza kitu inapatikana tu na
Haraka bila kuichokea si mzuri, nafaa ufikirie mara mbili.
eh, Sawa basi, shukran.
Asante.
Mavijana manze, tujitume tu cause either way if he knew what is really happening with the friend's life hangejiingiza kwa hizo vitu because mwisho wa siku unaona the friend maybe is still there na many people have died along the way for him to keep the riches. Wacha nikwambie kitu yote inapatikana hivyo. Mtu asikwambie ati tutaingia Freemason na hatutatoa kafara. Sijasikia mtu yoyote amekuja kwa hii show amesema hawakutoa. Mtu asikudanganye. Na by the way, there are so many people who wana reach out TikTok na even YouTube wakiniambia ati Mercy, kuna mtu fulani ulileta hapa akaongea story ya Freemason, mi nimefika mwisho na nadai kuingia. Fika mwisho, toka nje, fua nguo kama mama, toka nje, sukuma mkokoteni, fanya any other job, lakini hii Freemason is a no. Itakula kizazi yako yote na kitu yote utapata kwa hiyo hiyo yote itakuja kuisha. So that has been his story. Tujitume. Let us believe in God and do the right thing. Evil is evil, even if a million people are doing it. That has been his story. I have been your host, Mercy Ndaru, doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next.